Haya, umewekwa mpira ule katika nafasi mbele, lakini anaambiwa tayari ameshaotea Sadat na Nguo. Nathaniel Chilambo. Chilambo Nathaniel anajaza ndani kule, anacheza kwa kichwa na Adai Msale. Kikundi maalum cha ushangiliaji wenyewe hawapoi uwanjani hapa wakiendelea. Na yuko ndani kule sasa George Amani Mpole takwenda, yuko chini, mwamuzi anasema ni fair challenge. Namna ambavyo alikuwa kwenye jicho. Mpole anajaza ndani kule na kwenda nje. Goal kick kuwafuata Nation. Nabadilisha pembeni kule Offen Chikola. Safari endelea Offen. Offen Chikola anaingia ndani, Chikola! Vile vile tu ni mwendelezo wa Geita Gold. Huwa wapoi. Tazama namna ambavyo aliingia alafu akaitenga Kevin Nation. Sideway pass kwa Daniel Yanga, tayari alikuwa katika eneo la kuotea. Wananufaika Ruvu Shooting. Wenye umiliki sasa ni Ruvu Shooting na mali inawekwa pembeni. Ahmad Majimengi anajaza ndani huku, lakini mpira umemgonga vibaya. Peter endelea kusogea tena na mpira, Pius anamina cross ndani kwa anakamata mlinda lango Sebu Sebu Samson akizima jaribio timu anayoisupport. Kabumbu tayari imekwisha anza. Lianga off target, na mashabiki nao hawapoi kama ilivyoada. Mashabiki wa Ruvu Shooting, kikosi maalum cha ushangiliaji utawakuta hapa katika mechi zaidi zile za Ruvu Shooting ambazo wanakuwa nyumbani. Renatus Kisase anaijaza ndani kule katika box. Fulzul Maganga wa kwanza, wa pili ni Chilo Mkama, atakuondosha mpira lakini imeshindikana. Katika nafasi Majimengi inakataliwa. Imekataliwa. Majimengi amekuta pembeni kwa Fulzul Maganga. Maganga Fulzul Maganga anapiga inakataliwa. Nanyosha tena nyingine hii Sadat Mohamed Nanguo. Mali imekwenda nje na ni goal kick. Ting Mpango waende mapumziko wakiwa at least wamepata bao la kusawazisha na Stand United. Chanongo off target. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika mchezo wa NBC Premier League, ikiwa vikosi vyote viwili tayari vimesharejea uwanjani kwa ajili ya safari hiyo dakika 45 za kipindi cha pili kutafuta ukamilifu wa dakika 90. Tayari kabumbu imekwisha anza. Ruvu Shooting ndio ambao wameanzisha. Haya, Nathaniel Chilambo na Emina cross ndani huko, anacheza mali leo inakwenda nje. Zulu Maganga. Ango Sebu Sebu Samson tayari ameshajipanga. Kamirigado mali inajazwa ndani kule, cheza kwa kichwa Majimengi na kota upande wa pili, lakini unakwenda nje moja kwa moja. Haya, anasukuma mbele zaidi. Masinda Michael ameanza na Jafari Mohamed. Anatenga mbele zaidi, ameshamiliki sasa Sadat na Nguo. Na Nguo anajaza ndani kule katika nafasi nzuri. Majimengi! We! We! Hamad Majimengi ndiye mkombozi wa ng'ambo. Anakomboa bao walilotanguliwa na Geita Gold. Bao zuri kweli kweli, namna ambavyo alireceive mpira moja moja. Tazama namna ambavyo alidundisha kwa chini na mali ikajaa katika net. Chilambo. Haya, Sadat na Nguo. Na Nguo! Nasema ni kona. Mabadiliko wachezaji watatu. Nyota ambaye alijiunga na Geita Gold akitokea Fountain Gate. Haya, ameshajaza ndani kule. Anacheza kwa kichwa tena katika eneo la hatari, anajaza ndani kule, Chanongo anakosa pili huu. Nanyosha tena ile, lakini anaambiwa tayari madhambi yalishafanyika. Wanufaike Geita Gold. Udhibiti, jaribu kusogea tena, Hamad Majimengi anaitenga pembeni. Sadat na Nguo! Save fantastic. Mengi mfungaji wa bao la kusawazisha kwa upande wa Ruvu Shooting. Namna ambavyo alipeleka, kapitisha mpira katika nafasi nzuri, ajaribu kusogea tena Hamad Majimengi. Yuko chini Hamad Majimengi. Mpira wa adhabu chongo kuelekezwa lango la Geita. Kadi ya njano ameishikilia.
Namna ambavyo amekutana na changamoto. Haya, iacha mali ile kisasa, Majimengi, hiyo ni Majimengi, nyosha mpira lakini moja kwa moja kwa mlinda lango Mpole. Amefanya save Benedict Tinoko tari dakika ya 70 anapeleka free kick ya moto kweli kweli. Chanongo Haruna, Hamad Majimengi yuko chini, mchezaji mmoja Geita. Game inaendelea. Mwamuzi kasimamisha mchezo kwenda kuangalia hali ya mchezaji, huku bao ambalo ameruhusu leo ni bao la 24. Haya, mpira mrefu ule unagongwa mbele kule, lakini moja kwa moja kwa mlinda lango Benedict Tinoko. Meta yuko chini, Dani Lianga amefanyiwa madhambi. Haya, Masota apigwa na Babatiza, umekwenda nje na nikona. Haya, 50 kwa 50 amefanikiwa Samson Joseph anatenga pembeni kule katika eneo la hatari. Majimengi anapiga anakataliwa. Inanyosha tena nyingine hii, anakataa kwa mara nyingine tena Samson Sebu Sebu. Vijana wake ni namna ambavyo Hamadi Majimengi alipiga ya kwanza akakataa Sebu Sebu Samson, lakini ya pili pia Sebu Sebu akakataa. Rejesha tena kwa kichwa katikati mwa uwanja, yuko chini Maka Edward. Ahmad Majimengi amefanyiwa madhambi Kevin Nashon Naftar. Ponela kwa Nathaniel. Ponela tena Renatus jaza mpira mrefu ule, anakuta hatari. Chanongo inakataliwa. Maguli! Ruvu Shooting wanaandika bao la pili wakifanya comeback ya kibabe. Kwa sasa yuko na wana mpapaso Ruvu Shooting. Ika upande wa pili tena anawekewa Juma Mahadhi, takwenda zaidi, lakini Kiswita na Chanongo wako pale, wamejipanga vyema kweli kweli, imejaza ndani kule, cheza kwa kichwa, mpira juu juu, Mpole anakwenda ameukosa. Majimengi, na hivi ndio namna ambavyo mpira ulipigwa. George Mpole takwenda kucheza mpira kwa kichwa akaukosa. Wenyewe watakuwa nyumbani kuwakaribisha Simba Sports Club. Mashabiki wanaendelea kushangilia kwa nguvu kweli kweli, wapo wengine wamevaa shuka, namna ambavyo wana mapenzi makubwa. Naam, na dakika 90 za mchezo zimemalizika. Riston Hiari mwamuzi huyo, lakini makocha hawa wote kwa pamoja wamepita kwenye kikosi cha Young Africans na walikutana kama wachezaji. Charles Boniface Mkwasa na Fred Felix Minziro. Mpaka full time Ruvu Shooting wanapata ushindi wa mabao mawili. Geita Gold wana bao moja, alama zote tatu wamezibakisha nyumbani Ruvu Shooting. Mimi ni Gharib Mzinga niliyekuletea matangazo haya kwa lugha ya Kiswahili. Full time Ruvu Shooting 2, Geita Gold 1.